Bunge power. Kwanza wache nitangaze msimamo.
Tangaza.
Mimi ndio huwa naitwa Team Sifuna. Na siku zote hiyo tunasema sisi ndiye. Sisi ndiye. Kama bunge sisi ndiye. Wananchi wa Kenya sisi ndiye. Asanteni sana. Nataka kusema jambo moja kwanza kuhusu mambo ya Sifuna. Sifuna alitengeneza account ya kwamba Wakenya tumsaidie kuchanga pesa. Na sisi tuko tayari. Kama mimi nilituma yangu 2,000. Lakini kuna wakora hapa State House wakiongozwa na Bwana Dennis Itumbi wameenda wamehack system ya Sifuna. Sasa wanataka ati sisi tukituma pesa ati ingie kwa mfuko ya William Ruto. Sisi si wapumbavu bwana. William Ruto hamwezi ibia wananchi wa Kenya tax yao, tena sisi tusaidie Sifuna tena muibe hiyo pesa. Nataka tukwambie Bwana Dennis Itumbi, hiyo upuzi mnafanya mkisaidiana na Ruto na Bwana Chirchir, hiyo ujinga sisi hatutakubali. Tutachunga paybill yetu, na hiyo ndiyo pesa itasaidia Sifuna kukomboa nchi, kwa sababu ndiyo nchi ikombolewe, lazima Sifuna ndiye atakomboa nchi akisaidiwa na Wakenya ambao wana akili timamu kama nyinyi. Si kweli? Si nyinyi mko na akili timamu? Sasa nataka kusema hivi kwa mambo ambayo ina affect Tuju, kwa sababu mambo ya Tuju is a state of the nation. Sisi tunajua kwamba Tuju alienda kuchukua loan kwa African Development Bank, akauliza 1.2 billion, akapatiwa 900 million, wakamnyima 300 million. Sasa wakakaa na hiyo pesa, hiyo deni wakaanza kuongeza, akauliza 300 million hawakumpatia. Sasa wanamdai pesa. Tuju akaenda kotini isimamishwe, waeleze kwa nini hawakumpatia pesa yote na wanataka wapatiwe pesa yote. Hiyo ni wizi. Sasa kuna sheria kwa hii Kenya. Wewe kama unajua ya kwamba mtu anakudai deni, na nataka kuambia wale wanajiita auctioneers, wewe ukipatiwa court order, polisi wanakuja kwako saa 9 usiku, wanakuambia tunataka kunyang'anya, ati unafaa kulipa deni. Kama ninafaa kulipa deni na mnajua niko na deni, hamuna sheria kuja kunivuruka mimi usiku. Huyu Bwana William Ruto ndiye rais wa Kenya. Wewe wakati unaambia Kanja atume polisi kwa wenyewe usiku, wewe unakuwa kuna kichwa mzuri, unatuma polisi kwenda kuvamia Tuju usiku. Na tunajua ya kwamba Kenya hii tuko na record, tunajua mtu mmoja ambaye ni mwizi wa mashamba. Si mnajua mwizi wa mashamba ni nani? Sisi tunajua mtu ambaye wa kwanza kupelekwa kotini Kenya hii kwa sababu ya wizi wa shamba ni William Ruto.
Ya Muteshi.
Huyo William Ruto alinyang'anya Muteshi shamba wakati wa election violence. Huyo William Ruto yeye ameenda kule Narok. Nyumba ambayo William Ruto anakaa kule Narok ni shamba ya Kilgoris, ni shamba ya nani? Ni shamba ya former vice president anaitwa Joseph Murumbi. Huyo William Ruto atuambie kama hiyo shamba alinunua na pesa yake, kama si kuiba pesa ya Wakenya aliiba. Kwa hivyo yeye ni mwizi wa shamba, anataka kunyang'anya Tuju shamba, na hiyo ujinga kama wananchi wa Kenya tumemwambia hiyo haitafanyika Kenya hii. Sisi tukiwa hapa tutatetea wananchi wote wa Kenya, kwa sababu sisi ni civil society, bunge la mwananchi, kutetea wananchi wa Kenya wote. Kwa hivyo Tuju akiguzwa, tunaamka tunatetea. Jambo la pili, nataka kuangalia maneno ya Supreme Court, kwa sababu huyo mtu anaitwa William Ruto, kuna nafasi moja ilipatikana kule Supreme Court, hiyo tunajua ni kifo iliondoa. Sasa tena amecreate nafasi nyingine, ameondoa Njoki Ndung'u, amempeleka ICC. Ni sawa, ni promotion, lakini ako na njama, na njama ambayo najua ako nayo ni kwa sababu Martha ana retire next year earlier before tupige leo tuende election. Sasa akapromote Katwa Kigen, akamweka pale Court of Appeal. Leo hii tunazungumza, ana njama ya kuchukua Katwa Kigen amfanye kuwa CJ kwa hiyo ofisi ya Chief Justice. Hiyo nayo haitafanyika kwa sababu Katwa Kigen hajamaliza hata miezi 3 tangu apatiwe kazi, alafu mnaanza kupanga njama ya kutaka kumpatia kazi ingine ya Supreme Court. Jambo la tatu, mambo ya hapa Nairobi Hospital. Nairobi Hospital sasa William Ruto ako na nia. Unajua walishika mzee, walishika daktari ambaye ako na 73 years. Wamemficha kule polisi. Ati kwa sababu daktari amesema hatutakubali hii board iongeze watu wengine. Sasa hiyo board inaongoza watu ambao ni wa William Ruto. Ati ndio sasa wakiwa washawishi kwa hiyo board ya kwamba kile William Ruto anataka kufanya, ati sasa nunue shares kwa hiyo board, awe ndiye anaongoza hiyo board.
Hiyo ni wizi kama si wizi? Nyinyi mnataka kuongoza na mwizi? Ndio tunasema ndio nchi ibadilike, ndio tuweze kuwa na mambo mzuri katika dunia hii. Ni lazima tufukuze William Ruto. Lazima William Ruto aende nyumbani kwa njia yoyote ile, hata kama ni kupitia ballot ama kupitia kuu, tunaweza fanya kuu na tumfukuze kabla 2027 ifike. Hatutaongoza na mwili na mwizi Kenya hii. Sisi tunataka kiongozi ambaye ataongoza nchi, na mnajua kiongozi ni ule ambaye anatembea na timu Sifuna, si kweli? Kwa hivyo sisi ni timu nani? Sifuna. Sifuna oye! Sifuna oye! Kaende kaende! Ruto aende wapi? Barabara ambayo anatengeneza kule Rironi ni ya kumsaidia kwenda Sugoi. Na nilisema kama Ruto anataka amani na kama hataka aibu, aresign mapema, kwa sababu wananchi wa Kenya watamwaibisha, kwa sababu watapiga kura milioni 10 na Ruto atapata milioni 2, na akipitisha milioni 2 tutaenda Supreme Court, aweze kutua Supreme Court ituambie Ruto ametoa wapi milioni 2, kwa sababu hawezi pata. Asanteni sana wananchi wa Kenya.